Mivutano ya Simba imeendelea kuwavuruga wanachama wa klabu hiyo. Maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hasa baada ya wajumbe kujiuzuru, lakini pia taarifa zilizopo kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa, watu wanaona kama huu ni mgogoro mkubwa sana unaokwenda kuimaliza Simba katika msimu ujao na huenda isifanye vizuri kama ambavyo watu wanatarajia. Maswali yamekuwa ni mengi, mpaka jana tumemsikia mzee Azim Dewji akiibuka na kusema Simba wanapaswa kukaa pamoja kuepusha haya yanayoendelea, kwani yana athari na ni kama wanajidhalilisha. Jambo ambalo limenifanya nimtafute aliyewahi kuwa makamu wa rais, kaimu makamu wa rais wa klabu ya Simba IDDY Kajuna, na kumuuliza vitu vingi vinavyohusu Simba kwa sasa ambavyo vinaendelea na chanzo cha mgogoro huu. Manake mimi kwa fikra zangu ninafikiri ni kwamba mgogoro huu unatokana na muundo wa Simba uliopo hivi sasa. Si rahisi kuiona Simba ikifanikiwa zaidi, hasa kutokana na mamlaka alionayo mwenyekiti ni madogo ukilinganisha na mamlaka alionayo mwekezaji. Kwa mfano, asilimia 49 ni upande wa mwekezaji, asilimia 51 ni upande wa klabu yenyewe ya Simba chini ya mwenyekiti wake Murtaza Mangungu. Sasa kama iko hivi, tulitegemea kuona power inatoka kwa mwenyekiti. Kama power inatoka kwa mwenyekiti, power hii hii alionayo iwepo pia ndani ya bodi ya wakurugenzi. Yaani haiwezekani mwenyekiti wa klabu ambao ndo wenye umiliki wa asilimia 51 kwenye bodi yeye awe ni mjumbe wa kawaida, jambo ambalo hata maslahi ya klabu ya Simba si rahisi kwake yeye kuyatetea kwenye bodi, kwa sababu utendaji mzima wa klabu kwenye bodi ndio unakofanyika. Tulitarajia kwamba ili awe na power ni lazima awe basi ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, au yule mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ateuliwe na upande huu wa asilimia 51. Kwenye laini niko naye hapa IDDY Kajuna. IDDY Kajuna, tuambie kwanza kwa hiki kinachoendelea katika klabu ya Simba. Tunafahamu wewe uliwahi kuwa kaimu makamu wa rais wa klabu ya Simba. Nini suluhisho la haya yote yanayoendelea katika klabu ya Simba?
Kimsingi nafikiri niungane na mzee wangu Azim Dewji. Ni wakati mwafaka wa wanasimba kutulia na kutafakari. Wakati huu tunaendelea kurumbana, ni kwamba tunajirudisha nyuma. Unajua, sasa ni wakati wa usajili, sasa ni wakati wa kuiandaa timu, sasa ni wakati wa kutafakari makosa yaliyopita, sasa ni wakati wa kuangalia ni wachezaji gani muhimu tunapaswa kuwa nao na wachezaji gani wanapaswa kuondoka. Kwa hiyo ukiangalia muda ambao tumeutumia kufanya malumbano na hoja mbalimbali na kujenga mikakati isiyokuwa na ubunifu au faida na club, ni vyema sasa tukatuliza vichwa vyetu, tukaheshimu nafasi zetu, lakini vile vile tukaheshimu mwekezaji, kwa sababu mwekezaji kimsingi hata kama kuna hizo kauli zinazotamkwa mbalimbali, lakini je, tulipotoka na tulipokuwa na tulipofikishwa ni hatua gani muhimu? Hivi ni vitu vya msingi sana kuzingatia na kuangalia wakati mwekezaji imetangazwa tenda, wangapi walijitokeza, na je, mwekezaji huyu tukisema ondoke aje mwingine, kuna utayari gani? Kuna maandalizi gani? Hivi ni vitu sasa unatakiwa viwekwe wazi, kwa sababu muda ni mchache. Tuna wakati mdogo sana sana wa kufanya maandalizi, vinginevyo tutaendelea kuchechemea kuchechemea na kuingizwa kwenye vurugu kubwa. Nadhani hili lizingatiwe: amani, upendo, ushirikiano. Lakini nasisitiza sana sana, haya yote yametokana na kutokuwa na umoja ndani ya klabu. Lakini ukitokea watu wakaungana, tukasahau yaliyopita, tukaheshimu nafasi zetu kwa kila mmoja kwa upande wake, tukaheshimiana, tukaona sasa ni wakati bora kukaa na busara na hekima, tukaziweka pamoja, tukatengeneza kitu kimoja. Mimi ningeomba wazee ambao wanaipenda Simba na wazee walio kwenye madaraka makubwa. Wangeunganisha hao watu pande zote mbili, kukawepo na mkutano wa hisia ya kuenda kuelekea makubaliano, maridhiano na maamuzi yenye hekima kubwa katika kujenga ili kuweza kuhifadhi mambo yetu katika archive yenye ubora na yenye usiri, kuliko hivi tunavyosambaza maneno tunakuwa kama mipasho, haipendezi. Tunajidhalilisha kwenye jamii ambayo ina ukinzani na sisi.
Lakini huoni kama tatizo la Simba linaanzia kwenye katiba? Yaani katiba inashindwa kufuatwa, lakini pia baadhi ya vifungu vinashindwa kumpa mamlaka mwenyekiti kuifanya Simba iwe nguvu moja.
Mimi nafikiri tafakuri hizi ulizoziweka hapo na kuzichanganua zingewezwa kutambulishwa au kuchanguliwa baada ya 2018 awali. Lakini nikueleze kitu kimoja, Simba ni klabu ya mpira, sio chama cha siasa. Wana Simba wanapenda kuona timu yao ikishinda na kuchukua mataji, ndio furaha yao kubwa. Nadhani labda unaweza ukaangalia mkutano wa Yanga tu hapo juzi uliuona. Mkutano wa Yanga watu wametamka hasara, wamefanya nini, lakini hakuna mtu aliyehoji kwamba hizo hasara na matumizi yalipitishwa na kamati ya utendaji au la. Kama vile ulivyoona waandishi wa habari mbalimbali kama Jemedari amefafanua na nini, lakini wana amani kwa sababu timu inafanya vizuri, timu inashinda. Hata hiyo miaka 4 ambayo Simba imekuwa ikifanya vizuri na kuchukua mataji na kwenda klabu bingwa na kufika nafasi iliyopo, kulikuwa na mengi ambayo yangeweza kujadiliwa juu ya katiba, lakini unaweza ukaona ilikuwa yanakuwa muted kwa sababu tu timu iendelee kufanya vyema, watu wapate wasaa wa kuitengeneza timu. Iweje leo timu imefanya vibaya ndo tunakumbuka hilo swala la katiba kama wewe mwandishi unavyolileta. Lakini vile vile kumekuwa na vita nyingi ambayo imetengenezwa nje ya uwanja kwa maana ya kuifanya Simba ifarakane. Kumekuwa na disunity, yani watu wametenganishwa ili kutengeneza udhaifu ndani ya Simba, kitu ambacho kimefanya pia kuleta hisia mbalimbali kwenye mamlaka makubwa ya timu, kuleta hoja mbalimbali mpaka kufika mahali kuwa na vikundi, wewe una hujumu, wewe utakiwi, wewe hivi, nyinyi hamfai. Haya yote tengenezwa makusudi baada ya Simba kufanya vizuri ndani ya miaka 4 iliyopita, na labda niseme wachache wamefanikiwa kwa maana waliokuwa na nia hizo kupitia pande za kinzani. Sasa ndio maana nasema kuna haja kabisa na hoja za msingi kuzingatiwa kwamba umoja ni kusikilizana na kuheshimiana na kujali maslahi ya klabu zaidi kuliko mtu mmoja mmoja.
Lakini mwekezaji mwenyewe inasemekana fedha anazozitoa anazidai, na anataka ziwe sehemu ya uwekezaji wa bilioni 20. Huoni hili linaenda kuwa tatizo, Iddi?
Neno inasemekana kwenye lugha ya Kiingereza kuna zile possibilities. Kuna vitu vinasema vinatumika kwenye lugha ya huenda ikawa, huenda. Sasa hizi mimi hizo lugha hizi huwa sizipendi, huwa napenda lugha ya kinifu yenye dhahiri shahiri, kwa vigezo, kwa mitazamo ya makaratasi yenye ushahidi ambao unaonyesha hili lililosemwa.
Wamezungumza wajumbe wamesema hivi.
Maana anasema mmoja, lakini Simba ina vikao vyake maalumu, ina mikutano mikuu inaoleta ajenda. Ndio maana tunasoma katiba hadharani, ndio maana tunapitisha katiba hadharani. Kwa mfano unaweza ukaangalia kuna kauli inasema wajumbe wa kamati 21 hawatambuliki, lakini katiba inatambua wajumbe 21, katiba iliyofanyiwa marekebisho juzi tu kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo kuna vitu vingi hatuwezi kuvithibitisha kwa maneno ya waandishi wa habari au kwenye mitandao. Hapana, ni lazima kuwe na uyakinifu wa maneno katika uthibitishaji. Kwa hiyo siwezi mimi wewe kuhojiwa na mwandishi nikasema mwekezaji amesema hivi amesema hivi, wakati sina Sina mkononi maandishi yenye udhibitisho ambayo yamesainiwa au yamepitishwa na mkutano mkuu au yamethibitishwa ndani ya mkutano mkuu.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.